Ken Gashuhi, KTN News.
Wengineko, kampeni ya siku 16 za uanaharakati dhidi ya dhuluma za kijinsia ilianza rasmi hii leo huku hafla ya kitaifa ikifanyika kaunti ya Makueni. Kampeni hii inafanyika wakati kumeshuhudiwa ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini. Stephen Nzioka na taarifa zaidi.
Wanawake kwa wanaume wote walijumuika katika msafara wa kutoa hamasa kwa wakazi wa wote kaunti ya Makueni wakati wa kuanzishwa kwa siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhuluma za kijinsia nchini. Kilele cha hafla hii kilikuwa ni ukumbini uno ambapo kongamano hili lilifanyika likiongozwa na viongozi katika serikali kuu.
State Department for Gender and Affirmative Action, we have begun lending for Women Enterprise Fund. Technologically facilitated gender-based violence. That's another one that has come on board, where women are really, really bullied in social media. So we want to see, as a government, we have to ensure that this violence, this GBV violence, whether it's sexual gender-based violence, whether it's technologically facilitated gender-based violence, all forms of this violence are brought to book.
Kila aliyekwea jukwani alikuwa na ujumbe mmoja: machungu ya dhuluma za kijinsia.
As much as we talk about men doing this evil thing, we must also speak to ourselves. And we must speak to these women who are condoning cultural norms.
We continue to prioritize actions to prevent and respond to gender-based violence and femicide.
Judiciary and other actors in the space of access to justice, they must ensure that these cases are not knocked out on technicalities. Let proper investigations be done. Let people be capacity built on what it takes to report a case, including what it takes in terms of data and evidence collection.
Wawakilishi wanawake wa Makueni, Nairobi na Machakos walitumia fursa hii kushinikiza msukumo zaidi wa sheria kukabiliana na janga la dhuluma za kijinsia.
Akina mama, dhidi ya mambo ya mapenzi pale nyumbani hata yakipungua, nasema akina mama tafadhali tuweze kutuliza. Ukiona mzee amepunguza mapenzi, usiende kumchokoza.
Kwenye hafla tofauti katika kanisa la St Mary's ACK Gariama, kaunti ndogo ya Gichugu, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ametoa wito wa kubuniwa kwa kitengo maalum katika idara ya upelelezi DCI nchini kukabiliana na visa vya mauaji ya wanawake vinavyoongezeka.
A comprehensive assessment of what is going on in our society needs to be checked. We need to look at the drug usage amongst the young people. We need to look at the issues that are affecting people and anger management in the society.
Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Hayo yakiarifiwa, wakazi wa mtaa wa Kangemi hapa Nairobi wanapanga kufanya maandamano kesho Jumanne kuishinikiza serikali.